Afya ya akili kwa mama wajawazito. Maudhui ya darasa: umuhimu wa afya ya akili wakati wa ujauzito. Wakati wa ujauzito, afya ya akili ya mama ni muhimu kwa sababu inaweza kuathiri afya ya mtoto. Wasiwasi wa msongo wa mawazo vinaweza kusababisha matatizo ya kiafya kwa mama na mtoto, kama vile kujifungua kabla ya wakati. Ni muhimu kwa mama mjamzito kuishi utulivu na furaha ili kuimarisha ustawi wake na wa mtoto. Jinsi ya kutambua ishara na wasiwasi za unyogovu. Ishara za wasiwasi: hisia za hofu zisizoisha, wasiwasi mwingi kuhusu ujauzito au mtoto na kuwa na mawazo mabaya mara kwa mara. Ishara za unyogovu: kutokuwa na hamu ya kufanya shughuli za kila siku, hisia za huzuni na kukata tamaa, kukosa usingizi au kulala sana, kujitenga na marafiki na familia. Ni muhimu kutambua ishara hizi mapema ili kupata msaada unaofaa. Namna ya kupata msaada. Ikiwa mama mjamzito atatambua ishara za wasiwasi au nyogovu, ni muhimu kuzungumza na mtoa huduma wa afya kama vile daktari au mshauri wa kisaikolojia. Familia na marafiki pia wanaweza kuwa chanzo cha msaada mkubwa kwa kutoa ushirikiano na kuelewa hali ya mama. Mbinu za kudhibiti msongo wa mawazo. Kutafuta msaada wa kijamii. Kushirikiana na familia, marafiki na vikundi kwa msaada kwa mama wajawazito inaweza kusaidia kupunguza hisia za upweke na kuongeza hali ya utulivu. Shughuli za kulegeza mwili na akili. Kufanya mazoezi ya kupumua kwa kina, yoga, kutembea na kujihusisha na shughuli zinazopunguza msongo kama kusoma vitabu na kusikiliza miziki. Kujipa muda. Mama mjamzito anapaswa kutenga muda wa kupumzika na kujihudumia kwa kuhakikisha analala vya kutosha na kula chakula bora. Hitimisho. Afya ya akili ni kipengele muhimu katika kipindi cha ujauzito, na kutambua na kushughulika na wasiwasi na ujogevu ni hali ya msingi katika kuhakikisha mama na mtoto wana afya bora. Msaada wa kijamii na mbinu za kudhibiti msongo wa mawazo zinaweza kumsaidia mama kuwa na ujauzito wenye utulivu na furaha. Asante kwa kunisikiliza na kukaribisha katika masomo yajayo.